Nikwambie, itakudonoa, itakukula tu. Kuna mapigo, kuna changamoto, kuna vitu vinapita kwenye maisha yetu kwa sababu tulifungua ule mlango, tuliondoka mahali petu, alafu adui akatuhamisha akatupeleka mahali pake. Unajua unaweza ukafungua duka leo ukauza kuliko ulivyo ambavyo ungefungua kesho. Yeah. Unaweza ukapeleka mzigo leo mahali ndio ukapata wateja tena wa faida nyingine nyingi kuliko ambavyo ungepeleka siku nyingine. Hiyo ni ila ya adui, anataka kukuondoa mahali pako. Ona Glorious, kuwa makini sana kwamba pale mahali niko ni mahali pangu. Yona, tujifunze kwa Yona, alimalizwa. Angalia, alisababisha maafa kwa watu wengine, meli ya mabillions of money, trillions of money. Yona amesababisha meli inazama. Watu walikuwa wamebeba michele ya familia zao, watu wamebeba magari zao, watu wamebeba mavitu yao, yalitupwa baharini, yanatupwa kwa sababu chombo kinawaza. Alafu njemba limechapa usingizi, akaambiwa nyawe, toka toka, we nani huku, wewe ndio tutahabisha. Unaweza kwa mtu mmoja uovu ukaingia hata chachi. Kwa mtu mmoja uovu unaweza ukaingia hata kwenye kikundi. Kwa mtu mmoja uovu unaweza kuingia hata kwenye familia. Yeah. Kwani Mungu akikutaka afu ukamkataa, akikutaka na kweli. Majamaa walikuwa wamebeba mapipa ya mafuta na ilikuwa imekaribia karibu na Idi na Christmas na Pasaka na Idi Fitri. Watu wamebeba vyakula. Ulishaendaga Zanzibar au pale Kigamboni? Ile vile yale mameli yanavyojaga hivi. Chana kivuko, sababu kinatoka pale kinaenda pale. Yenda pale pale baharini pale. Ile limeli yale sasa ni yale ya kale mazee. Yamebeba mazaga kama yote. Ngoma linazama. Wewe tupa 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 tupa. Ilipofika mahali Yona akajisalimisha. Akamwambia sasa niwaambieni kitu. Ero ni tupe tu. Mimi ndiye nimeleta hii ngoma huku. Na kweli ndio, yani jamaa hajafika ile Mungu alivyo huruma na rehema. Jamaa Mungu atamwambia ngoja nikuonyeshe mimi ni master. Huwa sibabaishwi. Ametumbukia tupu. Mimi nafikiri tu alitambukia kwenye mdomo wa nyangumi. Mnajua nyangumi? Nyangumi nilikueleza sifa za nyangumi ni hatari. Ngoma yani mdomo wa nyangumi ni kali seli mara 100. Kwa hiyo jamani kutukutu kutukutu. Yaani kutukutu mdomoni, kutukutu tumboni. Kutu amefika. Kwani hata kama Yona alikuwa hataki kufunga, alifunga siku 3 akiwa kwenye tumbo la samaki. Hata kama ukikataa kufunga, utaenda kufungia gerezani. Gerezani ni wapi? Kwenye kile kifungo kinachokutesa. Usishurutishe vitu vikakufungisha. So ufufuo unakuondoa kwenye pale kwenye nguvu za giza zimekuweka, alafu inakuweka mahali ambako wewe unatakiwa uwe. Kiwa mahali kwenye maombi ni mahali pako, maombi yananyooka, neno linanyooka. Tamani Mungu akupeleke mahali pako na ndio ukae hapo. Haleluya. Na hilo ndilo neno la Bwana.